Habari za mida hii ndugu zangu watazamaji wa chaneli yako bomba kabisa ya Sifa5 TV, na hapa tupo jimbo la Chalinze mkoa wa Pwani kwa mfanyabiashara maarufu kabisa katika kata hii ya Miono. Tunahitaji kufahamu changamoto na mafanikio yake ya biashara hii ambayo unayoiona hapa na atajitambulisha mwenyewe na tutamuuliza maswali kadhaa ili tuweze kufahamu. Habari ndugu yangu.
Safi, inakuwaje chifu?
Swali kama kawa.
Kama kawaida, inakuwaje?
Fresh harakati.
Mungu ni mwema na Da, asante sana chifu.
Pole kwa changamoto.
Niambie.
Fresh. Sasa bwana, unaweza kujitambulisha ili watazamaji waweze kukuona. Unaitwa nani? Jina lako maarufu kabisa?
Jina langu maarufu unaitwa Njunde Viwalo.
Jina hilo asili yake wapi?
Da, jina hilo asili yake mzee wangu ni kwa Makocho.
Ni kwa Makocho. Ni la ukoo ama vipi?
Ah, hilo jina bwana la babu yangu mzaa mama. Ila babu yangu akalipenda sana jina kunipa mimi. Bwana mjukuu wangu, kwa nini nitumie jina langu la Njunde? Na kweli nimejaribu kutumia Njunde na kweli likaiti mtandaoni na likaiti kwa marafiki, kwa ndugu na jamaa, ndo mpaka leo naitwa Njunde, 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 Njunde.
Kwa hiyo limekuwa brand kwa biashara yako.
Kwa hiyo imekuwa brand katika biashara yangu sehemu tofauti tofauti ninapokwenda kufanya biashara, ndio hivyo mpaka leo naitwa Njunde Viwalo.
Kwanza tukupe hongera na jina lako la Njunde, maana la mzee, la jina la mizimu, na ndio maana biashara imeshaini kabisa. Sasa ndugu yangu, kwanza samahani, tunakuomba kwa ridhaa yako tukuulize maswali kadhaa hususani kuhusu biashara yako.
Ya, basi ni vizuri pia kwa kuniuliza maswali moja mbili tatu ambayo ni changamoto au tunapeana idea vile vile pia katika na hayo maswali tapenda mwenyewe.
Swali la kwanza tueleze kwa kifupi tu kuhusu biashara yako ya nguo, unauza nini hasa?
Biashara yangu ya nguo mimi bwana, hasa nauza nguo za kiume, ma-t-shirt, majinzi, umeona changanyiko na kina mama, kina dada na viatu vya kiume na viatu vya kike.
Ni muda gani sasa umekuwa kwenye biashara hii?
Ah, kuna biashara hii ni kitambo. Umeona, kwa sababu nimeanza biashara kuwa winga. Umeona, winga toka mawasiliano Ubungo.
Mawasiliano hii
Mawasiliano sehemu 2000 laini buli Dar es Salaam.
wewe nakufahamu kabisa baba.
Wananifahamu vizuri tu kwa jina la Njunde hilo wananifahamu.
Wewe umeanza kuwa winga mpaka uko na ofisi yako kubwa kama hiyo.
Bwana, mimi nimeanza kuwa winga, nimeanza kuuza mabegi kwa watu, umeona bwana, mabegi, nguo, winga, nguo 15,000 nauza 18,000, 17,000, mpaka leo Mungu bless, mpaka leo nipo kama hivi na mimi ofisi yangu Kinyamwezi.
Kwa pesa kwa kwenye kibubu au namna gani ya kutunza pesa baba?
Ah, pesa yangu kama mimi kibubu bwana, kusema kweli siamini kibubu. Ushanielewa? Automatically mimi naamini mtandao. Kila siku natupia buku buku mbili, buku buku mbili. Mpaka leo hii unaona kama ile najilamba nini kiheshima, unajua mpaka nimemiliki ofisi.
Bwana Njunde, ni nini kimekuvutia mpaka ukaamua kuanza biashara yako ya nguo hii?
Da, mimi biashara ya nguo kilichonivutia kabisa, kuna msanii mmoja anaitwa Lunya. Ushanielewa? Namkubali sana ule mchizi, kuna pigo fulani anazivaa mpaka mwenyewe nimezipenda. Kwa hiyo nikakaa chini nikafikiria, da, kwa nini na mimi siuze nguo? Unajua zile, kwa sababu nimemwona msanii fulani anapendeza sana, afu mwenyewe napenda kupendeza, ushanielewa? Kwa hiyo nilipomwona ule bwana alinivutia sana kwa masuala ya kuuza nguo. Kwa hiyo toka siku hiyo tukakaa chini, kila nipiga hesabu zangu na meki na meki na meki, ndo mpaka leo ngadondokea kwenye biashara yangu.
Umesema unauza nguo za kiume, za kike na viatu vya kike na vya kiume. Tuende kwanza kwenye nguo hapo. Je, ni nguo za aina gani zinanunulika zaidi katika ofisi yako?
Ah, katika ofisi yangu mimi nguo zinanunulika sana kwa haraka haraka. Ushanielewa, nguo za kike na za kiume. Zo yani sana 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 za kike ndo zinanunulika sana.
Ni kwa nini labda hapo nguo za kike zinanunulika sana kuliko za kiume?
Ah, nguo za kike zinanunulika automatically kutokana kwa sababu mwanamke anapenda kuvaa. Unajua zile. Kwa hiyo mwanamke kitu kikitoka tu brand anakipenda automatically, ushanielewa. Akija kwamba unacho ninacho anachukua kwa sababu hana mambo mengi, unajua. Na upata vile vile wanaume automatically wanakuja kununua na support, ushanielewa, na tunauza.
Asante sana. Nguo zako unazitoa wapi, kama vile China, Dubai, Kariakoo au ni mitumba?
Ah, ngome mtumba sije kuelewa bro. Mimi wangu naelewa ya duka shop haina mambo mengi. Mimi bwana nguo natamani kweli nguo nitoe nje, ushanielewa, Dubai, China, lakini bado tunajitafuta. Lakini 100% yani nguo zangu mimi natoa Kariakoo, ushanielewa, Kariakoo pale ndo na point kazi za kibabe za Kinyamwezi, ndo naleta ofisini nafanya biashara. Ila kweli natamani kwenda kwenye miji ya watu kusupply, kuchukua kazi kuja kuuza. Ushanielewa? Inakuwa kwanza inakuwa ina maslahi mazuri kutokana kule ukiagiza mzigo wa kibabe na mwingi unaupata kwa haraka.
Ni vigezo gani Njunde unatumia kuchagua nguo bora za kuleta dukani mwako?
Nguo bora za kuchagua ambao naona nguo hii ni stili ni nzuri. Ushanielewa? Napendaga nguo cha kwanza niangalie yani ina mvutio gani? Ushanielewa? Na ina ubora gani na mwaka gani? Ushanielewa? Kwa sababu nguo zinaenda na wakati. Kwa sababu makampuni sasa hivi ni mengi yanaongea tu nguo. Ushanielewa? Kwa hiyo nguo unaangalia na brand yake, je, ina trend vipi mtandaoni? Umeona bwana, nguo hii imetoka mwaka gani, nguo imetoka mwaka gani? Ndio hiyo nayokuta mimi naweka dukani kwangu.
Asante sana. Ni changamoto gani unazopata unapoweka bei katika biashara zako?
Changamoto kwenye biashara ni unatokea tu automatically, yani unakuwa mtu anakuambia 18 tabia mwezi mitatu bwana, kesi kadhaa. Umeona, sometimes ukipiga hesabu ya haraka haraka unachekecha, ina maslahi, unaichukua unafanya biashara. Umeona, mteja usimkimbize, kwa sababu ukitaka faida kubwa sana kwa haraka haraka utapoteza, mzunguko utakuwa mdogo, lakini ukiwa na mzunguko mchache ukipata hata 500, 300, 400, watakuja wateja wengi kwa wakati mmoja. Umeona bwana, utafanya biashara vizuri na utauza, utamake make vijirojiro, maisha yataendelea.
Bwana Njunde, bei zako zikoje ukilinganisha na wafanyabiashara wengine?
Bei zangu mimi ziko simple, haina mambo mengi. Umeona, jinsi unapata 18 kwa kuendelea, 20, 25. Umeona bwana. Matisheti unaanzia 15 mpaka 12 mpaka 20. Ni hivyo, tisheti zipo tofauti tofauti. Mashati ya mikono mirefu official unapata pia 15 kuendelea. Ushanielewa. Suruali za kitambaa umeona, maana hiyo tuseme kadeti zipo, umeona, bei zote zile 18, 20 kuendelea. Unapokuja, ushanielewa, na wewe unaangalia na bei yako ya mteja iko vipi. Umeona, kama 18 utapata nguo yako 18, kama unataka nguo 25 ukalete 25, utapata kutokana na hela yako.
Una bidhaa nyingi hapo, kuna vitenge, viatu, nini. Je, katika biashara hizo mpaka una boxer hapa. Je, ni biashara gani inatoka zaidi katika biashara hizi?
Biashara yangu mimi kwanza, cha kwanza zaidi napendaga nichanganye vitu tofauti tofauti. Siwezi kufanya kitu kimoja eti ni kama ning'ang'ania hii niuze nguo tu za kiume tu kwa no. Ndio maana napenda niweke kanga, viatu vya kike, nguo za kike, kwa sababu boxer nini, vitu vidogo vidogo, umeona, ndio vinasogeza kwa haraka haraka, umeona. Lakini kwa asilimia nyingi kanga zinatoka kwa haraka.
Wateja wako wengi ni wa kundi gani? Umri, jinsia na kadhalika?
Wateja wangu asilimia kubwa yani wana vijana kuanzia miaka 20, 25, lakini wazee wapo nao miaka 30 kuendelea wanakuja pia, wamama pia wanakuja, umeona, ila asilimia nyingi ni wamama na vijana.
Ni kwa nini wateja wengi wanapenda kununua kwako?
Kutokana na bidhaa ikiwa kali, yaani bidhaa ikiwa nzuri na umeona, yaani kama unakuwa na mzigo hata mwenyewe mwandishi wa habari nikuulize una kitu loko kweli au kamera yako loko, utapigiwa simu hii?
Hapana.
Hawezi, kwa sababu vitu vyako loko havina quality, lakini vitu vyako vikiwa nao quality, simu zinaita, wewe bwana, wewe vipi, mambo vipi bwana, njoo niletee kazi fulani, kazi fulani, au unakuja. Umeona bwana chifu, na ucheshi pia unapopokea mteja. Umeona bwana, mimi mteja kwangu mimi nina zawadi yake kama unavyojua. Akinunua nguo moja namba bibi zake mbili, Ivory ana enjoy anafurahi, unaelewa. Kwa hiyo na uchawi wa kizungu, sio mpaka nikapige tunguli ano, uchawi wa kizungu. Mteja akanunua kitu namba bibi zake mbili, ana enjoy anafurahi, tutakuja tena. Ndio hivyo ucheshi unapompokea mteja, unamkea vipi mteja wako bwana, customer anasemaje, mbili tatu, maisha yanaendelea
Kwa hiyo ndo mbinu zako zaidi za kuwateka wateja.
bwana. Hizo mbinu zangu kwa heshima.
Je, akija mteja asiponunua kitu unampa kitu?
Mteja asipokuja kabla hajanunua kitu, ushanielewa, hajanunua kitu lakini kaulizia vizuri bwana, mbili tatu, nampa moja, ajilambe naye aridhike moyo wake.
Asante sana. Unatumia njia gani kuvutia na kuhifadhi wateja wasikimbie sehemu nyingine?
Kwa mimi kwa mteja wangu namvutia pia kutokana kwa njia moja ama nyingine.
Napenda sana mteja wangu akija kweli kitu anakipenda, ushanielewa, lakini ana hela dufu, nataka kesho akavae. Bwana kitu kama hiki 20, mteja anakwambia mimi nina 18. Ushanielewa, kweli 20 sina, lakini nitakuletea 2000 yako kesho. Uaminifu unajenga mazingira kila siku kila siku. Kwa hiyo mteja kama huyo na kitu kakielewa na kitu akavae au leo ataka akavae, nampatia ataleta. Kwa hiyo mteja unapomjengea saikolojia hiyo, kwa hiyo anapokiona kitu moja mbili tatu, da kweli pale kitu cha 30,000 nilikuwa na 25, umeona bwana, atampelekea. Kwa hiyo ni hivyo, mteja ndio maana anapenda kuja kwangu.
Je, unatumia mitandao ya kijamii kuitangaza biashara yako?
Na grupu langu la WhatsApp, ushanielewa. Kwa WhatsApp, Facebook, ushanielewa, Instagram, TikTok, kote napatikana. Ukiandika tu Njunde Viwalo unanipata.
Asante sana Njunde Vivalo. Ni mtandao gani unakuletea wateja zaidi katika mitandao hiyo ambayo umeisema?
Bwana, mtandao wangu ambao unaletea wateja zaidi ni TikTok. TikTok bwana, kidogo muonekano napata wateja moja mbili tatu kutokana na ile ninaenda sana kwa haraka haraka.
Je, una mpango wa kuwa na duka la mtandaoni online shop siku zijazo?
Yani hiyo ni muhimu. Ushanielewa? Yani matamanio yangu ni na duka la mtandaoni, yani muda wote niko busy na mtandao. Ushanielewa? Yani muda wote ni busy na mtandao, ila wateja tofauti tofauti nikutana nao. Nikutana na wafanyabiashara wenzangu tofauti tofauti, tunabadilishana mawazo, biashara inakuwa hivi inakuwa hivi. Pia ni vizuri.
Na unafanya delivery, yani yuko sehemu fulani unaweza ukampelekea akihitaji nguo?
Akihitaji nguo delivery inafanyiwa tu mzee. Wewe wapi? Sehemu tofauti tofauti, Mwanza, Kahama, Shinyanga, Morogoro, tofauti tofauti tu. Unapoagiza mzigo unapata na kwa wakati, ukuwa na amani, mzigo wako unafikia kwa muda maalum, yani unafika mzigo vizuri, hauna mambo mengi, hauna longolongo, maisha yanaendelea.
Ni mafanikio gani unajivunia hadi sasa kupitia biashara yako?
Mafanikio ni hapo, sio makubwa, lakini kidogo Mungu kaleta uafadhali au uweni. Lakini tuseme kikubwa, lakini kidogo mbili tatu inaonekana.
Mimi naona kwa sababu kutoka kwenye winga mpaka kuwa na biashara kubwa kama hii, mafanikio mazuri.
Yani ni mafanikio makubwa kiupande wangu, yani kidogo nakaa na enjoy, najua da kweli kama ni kutoka Uwinga toka simu 2000 mawasiliano, yani una survive, yani unakuwa huku, yani wewe duka lako lolote, yani wewe duka lote unaingia, duka lote wewe kama la kwako, kumbe sio la kwako.
Je, unawashauri nini wale mawinga ambao naamini mawinga wapo wengi, unawashauri nini mawinga wenzako ulioacha?
Halo, mawinga ni wako wengi sana, na winga wangu mmoja anaitwa Kido Kompesi, na mwingine anaitwa Wizi. Hao ni mawinga kubwa sana, simu 2000 mawasiliano. Na mawinga zangu mimi nawashauri, yani kikubwa tumeke sana hela. Pata hela tumeke. Kweli kia tuacheni masiara. Winga anapata hela nyingi sana. Kwa sababu winga kitu cha 10,000 kuuzia 20,000 25 ni kawaida. Kiatu cha 30,000 kuuzia 45 50 ni kawaida. Umeona? Kwa hiyo mawinga sana sana wanajisahau, wanapenda kula sana bata kuvimba. Unanielewa? Kwa sababu winga tunajua kesho napata. Unanielewa? Unapata kila siku unapata, unapata siku ya siku, mwisho wa siku bwana, wasije kutoka ofisi yangu. Kibarua kimeota nyasi pale na kwingine. Kwingine ikiwa hivyo kila siku inakuwaje? Kwa hiyo haitakiwi wewe tujisahau mawinga, tujisahau.
Winga biashara bila mtaji.
Winga biashara tunasemaga hivi, mtaji wako mdomo wako winga. Yaani mtaji wako mdomo wako. Kwa mdomo wako ndio utakupa chenchi, utaishi, mwana ofisi akupende, umeona.
Asante. Una mipango gani ya mbele ya kukuza biashara yako?
Da, mimi na mipango saizi, yani hapa mipango imekaa mingi tu, umeona bwana. Na mipango mingi sana. Lakini kuna mpango wangu mmoja nimeutengeneza kidogo, soon tu, muda sio mwingi. Na kama mazingira yatulie tulie, kuna ofisi nyingine tushaiandaa bado kushusha kazi tu. Mungu wa bless, fanya biashara.
Ofisi ni hii au kuna nyingine?
Kuna nyingine tushatengeneza kila kitu, bado mzigo tu kuushusha, maisha mengine yaendelee.
Asante sana. Hili duka lako lipo maeneo gani hapa ili wateja waweze kufahamu wakitaka kuja ama kuagiza wajue duka lako liko maeneo fulani?
Bwana, duka langu mimi lipo kata ya Miono. Umeona bwana, kata ya Miono, mkoa wa Pwani, jimbo la Chalinze. Shanaelewa. Wewe ukifika Miono tu hapa maeneo ya Kikalo, niko opposite na Kapelo Hardware.
Basi ndugu zangu, mkija hapa alama kubwa ni mkwaju. Mkija kwa mkwaju ukiona duka safi kabisa Viwalo.
Njunde Viwalo.
Viwalo.
Jina bwana, ndugu zangu hili unatakiwa uchukue mazoezi kabisa. Ndugu yangu Njunde, tumefika ukingoni.
Yeah.
Hii barabara inaelekea wapi?
E bwana, hii barabara inaanzia kutoka kule ambao Mandela inaenda mpaka Saadani, mbuga za wanyama.
Ah, Saadani National Park.
Ehe, huko kwa Saadani National Park, mbuga za wanyama huko kunatoka machumvi nini, na ukirudi unarudi Msata, Chalinze, Bagamoyo, njia hiyo hapo.
Na masuala ya kizushi kama wili.
Ehe, Mimi mzaliwa Miono.
Wewe ni mzaliwa hapa Miono? Na kutoka hapa Miono mpaka kwenye mbuga hapo kama kilomita ngapi?
Ah, ndugu yangu, haichukui kilomita nyingi.
Ndio.
Sema kidogo hapo kiheshima mzee mwenzangu. Halo. Hapa kama kilomita tuseme sijui 20 sijui hivyo yani.
Hakuna umbali mwingi.
Hakuna umbali mwingi.
Kwa gari hapa nauli shilingi ngapi?
Ambao kwa gari nauli yake mpaka Saadani hapo 4,000 tu.
Ah, 4,000 sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Je, ulishakwenda kutalii?
Eh, Saadani bwana patamu, nishie kwenda ndugu yangu.
Gharama zake shilingi ngapi?
Yaani gharama zake sio kubwa, ni kwanza Kinyamwezi. Kwanza ukiwa na laki tu unakula bata, unaenda na kurudi, unajilamba. Yaani ni wewe.
Kwa hiyo wanyama gani wazuri zaidi ulipendelea kwa Saadani?
Ah, mimi bwana napenda twiga.
Ah,
Eh, twiga ndio nimempenda sana. Yaani nampenda sana twiga. Unajua?
Ndio.
Yaani huyo ndo nampenda mimi katika muonekano wangu.
Kuna wanyama gani wa ajabu zaidi yani?
Tofauti tofauti, kuna swala, kuna tembo, yani simba, yani wote wote ni wangu.
Ndio.
Mm.
Na swala kizushi kingine.
Asante, nakusikiliza.
Swali hilo bwana nasikia tu.
Mm.
Ujue kabla kuja hapa nifuatilia nasikia mpaka mtaja kuwa ulienda kwa waganga wangapi ndugu yangu?
Yeah. Ah, ndugu yangu, kwa mimi kwa mazingira yangu, cha kwanza kabla ya kufungua ofisi bado sijatembelea kwa mtu yoyote, lakini kiheshima lazima kidogo utambikwe. Umeona, yani kutambikwa hiyo ni muhimu, ushanielewa? Eh, wanajua wanasemaga Mungu mwenyewe anasema jisaidie, na mimi nikufanyeje?
Saidie.
Nikusaidie.
Kwa lazima wenyewe ujiweke sawa kwanza, kwa sababu sio kila binadamu anapenda maendeleo.
Yaani unajua hapo vipi mzee? Yaani siku zote wanasemaga oh, sijui hamna uchawi, hamna nini, hamna hajakutana nalo.
Ndio.
Ila ukutana nalo ndo utakubali. Utapiga simu mwenyewe tu, bwana, moja mbili tatu hivi na hivi. Oh, mzee watu ana michezo.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo huku mambo yao anayaweza kabisa.
Ah, ni utulivu wewe tu unapokuja na nakupokea.
Kweli kabisa.
Eh, ni wewe mwenyewe.
Sasa mimi akaunti yangu haitembei ile YouTube, watu kusubscribe pale ni kuna ugumu. Kwa hiyo unaweza kanielekeza mahali hapa tukaongozana kwenda mradi kubusibusi pale.
Hayo utakuwa nje ya mazingira na cameraman utakuwa nje automatically. Lakini da mtandaoni mpaka guseguse sana, kutuliza kichwa na wewe mwenyewe kujitoa na watu watakupokea, ushanielewa, na mazingira yako kujitengeneza, kila kitu ukitengeneza itakuwa sawa.
Au sio? Basi nikushukuru bwana Njunde. Kwanza umeoa?
Bwana, mimi nimeoa mzee mwenzangu.
Kweli kabisa?
Sure na Yani mtaani kwangu saizi kapoa.
Shemeji kwa. Anakuaga dukani hapa?
Ah, no, yani akija ante mmoja tu kumsalimia alafu anapita kushoto.
Kwa hiyo una mpango naye gani shemeji hapa?
Shemeji yako una mpango naye kumtengenezea mazingira ya kwake, naye atulie, Kinyamwezi apoe. Unajua je, sio kila siku mwanamke akae nyumbani na kuwa noma.
Wewe una familia?
Eh, na familia.
Watoto wangapi?
Na watoto watatu. Eh, wote wa kike.
Wote wa kike. Baba ufuge mbwa.
Ah, hamna tu mzee. Yaani mbwa unaweza ukafuga mtu akakutupia mfupa na mtu atakula. Umeona? Ila wewe mwenyewe ni utulivu wako tu kumuelekeza. Umeona? Sio mifimbo mingi ya no. Bwana moja mbili tatu hivi na hivi hivi na hivi. Maisha yanaendelea na kuelewa. Kama sio muelewa, alo hata mshikie bunduki mzee.
Sema hela hiyo mwanangu, watoto watatu.
Ah, yani ni wewe mwenyewe pia kuiweka ile utengeneze mpaka hiyo hela.
Kweli kabisa.
Unanielewa? Unaweza mwisho wa siku utakuwa ile moja mbili tatu. Ah, utaanza kulaumu sana.
Kweli kabisa.
Yeah.
Una nini cha kuambia bwana Njunde watu wako wa Miono na sehemu tofauti tofauti?
Da, mimi bwana watu wangu wa Miono cha kwanza na wakubali sana na wapenda, wanaonyesha ushirikiano, maisha ya kweli na wako vizuri, hawana yana maisha ya kweli, yani Miono kwa Msisi, Mkange, Miuga, umeona eh? Sehemu tofauti tofauti, Saadani, wote wanakuja kutia support, kufanya biashara, kuja kununua bidhaa. E bwana, Miono nakubali sana kwa Msisi, kwa Nyanje, Mkange, kwa Makocho, Mbwewe.
Nawakubali sana. Umeona, kwa sababu watoto wanaitika wanakuja. Umeona, Na support bwana, na support vizuri tu.
Wanakusupport.
Ushanielewa, na maisha yanaendelea. Kwa hiyo napenda na meno zangu, msichoke, msichoke, msichoke kuja. Leteni oda mnazotaka nyinyi, mimi na stendia tu vizuri. Yaani
Una mke mmoja au wawili ndugu yangu?
Bwana, mimi na mke mmoja.
Una mpango wa kuongeza?
Ah, siwezi.
Kwa nini bwana?
Ah, no.
Si mbili utaki?
Sitaki fujo.
Fujo gani ndugu yangu?
Fujo, kwa sababu utaumiza kichwa mzee.
Tupe kwanza. Kweli.
Eh, si mbili utaumiza kichwa.
Kwa nini vijana wengi wakipata biashara ama wakiwa na uwezo kidogo wanakimbilia kuoa wanawake wawili ama zaidi ya wawili? Kwa nini hivi inakuwa? Usani wa miono ana tabia hiyo unasikia sikia.
Ah, unajua hivyo vipi mzee? Yaani sio unasikia, ushanielewa, la kitu uone.
Ndio.
Ushanielewa, kusikia mtu anaweza kutunga mambo, ushanielewa. Automatically mpaka ukimwona mtu anaoa mke wa pili kajipanga mzee. Kwa sababu automatically huwezi ukaoa tu kwa haraka haraka kwa mke wa pili ukamweka ukamchukua mpaka hapo, najua mpaka unaoa mke wa pili umekaa na mkeo, umeshaongea naye vitu vingi, backup nyingi, ushamuelesha. Unajua mzee, kumwambia mkeo unaoa mke wa pili ni changamoto. Sio, umeelewa?
Kweli.
Yaani ni kitu kimoja kwanza, yani automatic sawa, sheria imewekwa wanawake wanne kuoa Waislamu, lakini da kiupande wangu mimi sijaiafiki bado. Yaani roho wanawake wawili ni changamoto.
Utafilisika.
Yaani sio kufilisika tu, ukikaa vibaya kama moja utakuwa mzee.
Ah, katupa kodi hizo bwana, ukijipendekeza kuchukua ama kuoa wanawake wawili, kwa ufupi, kama unaanza biashara ama maisha, kuwa mwanamke wako mmoja, mwamini, mwaminiane, sometime maisha yataenda vizuri kabisa na mtatoboa. Si kuoa wanawake wawili ama kuoa wanawake wengi ni ujanja, bali angalia kwanza familia. Je, watoto wako umeandaa kitu gani? Unaweza ukataja nambari ya simu ili watu waweze kukutafuta kwa uwepesi zaidi, ndugu yangu.
Ah, mimi namba yangu ya simu 0699455357. Njunde Viwalo.
Njunde Viwalo.
Eh, Njunde Viwalo. Namba yangu ya simu ni ile pale kwa zoezi. Ushanielewa? 0699455357. Njunde Viwalo.
Asante sana ndugu yangu Njunde kwa muda wako na kwa kutupa elimu muhimu kuhusu biashara na nguo. Tunakutakia mafanikio zaidi katika safari yako, na kwa watazamaji, msikilizaji wetu, asante kwa kutufuatilia mpaka mara nyingine. Kwa heri. Mimi ni Sifa wa Sifa 5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu. Nyuma ya kamera yupo ndugu yangu Kiduku Swaga ama Kiduku Kuchere Family, mzaliwa wa Kunduchi, ni fundi bora kabisa ambaye ukihitaji nguo za sikukuu, nguo za harusi, suti za aina mbalimbali za kike za kiume anashona. Angalia mitandao ya kijamii utakuta Kiduku, utawasiliana naye kupitia namba yake ya simu.